Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana pia na zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kajala Frida au Kajala Masanja kama anavyojulikana kama Kajala Frida kwenye page yake ya Instagram. Ameweza kuposti video moja hapa akiwa anatembea. Mwanamke huyu jamani ni mzuri. Kwa kufikia mpaka hatua Harmonize akaimba kama unamjua mtaje, aliona kitu. Kwa hiyo na mpaka sasa Harmonize anaweza kawa ana date na Biliana, lakini bado anakuga nakumbuka au akisikiza ule wimbo mtaje, akikumbuka aliandika kwa ajili ya Kajala, afu anakuwa anaumia, anampenda. Unajua zile mapenzi hayafichiki jamani. Ipo siku huenda Harmonize akaamua tena kurudi kwa Kajala. Huwezi jua, japokuwa Kajala wanadai kwamba kisha move huwa ana move jumla, hawezi kurudi tena nyuma kwako. Mwanamke fulani ambaye ana shape, mwanamke fulani ambaye kajaliwa rangi, kajaliwa ni ana uzuri fulani hivi natural. Kwa hiyo ndio wanaume wengi huwa tunapenda kuwa na mwanamke ambaye ana uzuri natural, yaani uzuri fulani ambao si wa kutengeneza tengeneza makorogoro mengi mengi manini nini manini nini, anakuwa ni mengi sana mpaka anapoteana. Kajala ameweza kuposti video moja hapa akiwa anatembea, anakwambia jamani, msiangalie kwanza hayo matege yangu, tuangalie, someni caption ambayo nimeweza kuiandika, kwa sababu watu walikuwa wanaangalia jinsi anavyotembea. Someni caption jamani, acheni na mambo ya matege. Unajua mimi napenda pia wanawake ambao wana matege fulani hivi nini, unajua mali safi, akivaa kingo kifupi kama nilivyovaa Kajala, basi anakuwa amependeza mwenyewe, ni hatari sana. Anakuwa ni hatari mno. Sasa hem tuangalie kwanza video ambayo kaweza kuiposti mwanadada huyo Kajala kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia aliandika nini hapo. Kama kutoka kuangalia video, akaja akasema kwamba if you stay positive in a negative situation you win. Kwamba kama utakuwa uta stay positive, utabaki chanya, utabaki chanya kwenye hali ambayo ni ya negative, basi wewe utakuwa umeshinda. Maana yake unaweza kuwa wewe kwenye matatizo ambayo kuna matatizo makubwa, matatizo ambayo yanakuandama, lakini bado wewe ukabaki vile vile ulivyosimama. Kwa mfano kama yeye kipindi kile anapata matatizo lakini still akasimama, hakuteteleka, basi utashinda situation yoyote katika maisha yako. Akasema kwamba achana na tege langu, achana na tege langu, afu akacheka, achana na matege yangu, ila soma caption kwamba if you stay positive in a negative situation you win. Baada ya kusema kwamba akasema kwamba siri ya kupata nywele ndefu. Okay, wasema kwamba naikatikia kwa ndani jamani. Sema Harmonize akiona hii video anakuwa hoi kule, yani hata Biliana hatamani tena ugusane, yani anakuelewa sana. Sema tu ni kwamba ulimuwahi kumpa za mbavu, ndio maana mshikaji hana namna, lakini bado anakupenda sana. Akitazama hivi anatamani kuria. Wewe kama mimi ni shabiki wako, ila jitahidi ubadilike. Ajili ulishakuza kwa sasa unaitwa mama na vijana wenye hawakuzaa mama mkwe. Wasa kwa mwanamke shepu bwana wewe, nilikuwa nimekumisi sana. Wasa kwa mama mkwe wetu huyu jamani ni mzuri, ni hatari sana. Wewe Kajala umebarikiwa uzuri na urembo, uko vizuri sana mama. Wasa kwa mpaka nimetetemeka jamani, huyu mwanamke ni mrembo sana. Wasema toa MV namba kwa kutumia mafuta. Okay. Wasa kwamba unafanya kazi gani? Wasa kwamba best friend, nakupenda sana Kajala. Wasa kwamba tuache matege tuangalie wowowo jamani. Mwanamke ni mzuri wewe. Harmonize ni halali, aendelee kulialia kila kukicha. Wewe ulimpiga na kitu kizito sana kichwani. Acha enjoy. Acha endelee kuteseka na wewe endelea kuenjoy kwa vyovyote. Wasa kwamba kweli kuna tege lilikuwa sijaliona kabisa jamani. Au mwanamke ni mzuri jamani. Jamani mwanamke ni mzuri. Na sasa hivi hajulikani na date na nani. Sasa hivi haijulikani, lakini Mange Kimambi anasema kwamba ana mtu ambaye anadate naye, lakini yeye hajamuexpose, hajamweka mtandaoni, watu watumfahamu anadate na nani kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Kajala kwa sasa yupo single. Unasema kama vipi mchepuko wa nani jamani, naomba basi niwe mchepuko wako. Una pesa ya kumgharamikia? Kwa sababu matumizi yao wasanii jamani waga ni hatari sana, milioni 10, milioni ngapi, milioni 2, yani ni kawaida sana. Kwa hiyo kama una pesa ya kumgharamikia mwanamke kama huyu, hope utaweza huwezi kuwa naye, huwezi kumiliki. Unasema kwamba kumbe nampenda sana huyu mwanamke, kumbe una kautege fulani hivi kakibabaifu, ila umependeza sana. Wasema sema una shape wewe mwanamke wewe. Wanasema kwamba anasema kwamba mamake chui, mama mkwe wake na chui, tunakuona mama, mamake chui, tunakuona mama, uko vizuri sana, hongera, hongera sana mama, mamake na chui sio. Unasema kwamba kiki imekwisha. Wanasema lokote tapeli kama tapeli mwingine tu. Hauna lolote, tapeli kama tapeli wengine tu, okay? Wanasema mamake chui sio. Wanasema nishajaribu kupapasa da Nairobi hadi Mombasa, lakini bado hajakuona sio. Mama mkwe wa Rayvanny kweli kwa vazi hili utakuja kubakwa na mkweo. Eti kwa vazi hili utakuja kubakwa na mkweo, sawa bana. Atakuwa basi hana adabu huyo mkwe. Wanasema uko sex mama, ufupi sasa jamani, ka sipendi mtu mfupi. Nasema mama ra mama, uno la champion kabisa, Mama Paula, tege kama tege, kweli sio mchezo. Wanasema kizazi hiki tabu mtupu, mama mkwe mtamu, mtoto mtamu, shida iko pale pale, tunateseka sisi jamani. Wanasema kama hivi ukiacha pesa kuna kitu gani kingine nitakufanya upate kama huyu mwanamke? Okay? Ukiachana na mambo ya pesa, ni kitu gani kingine utakifanya ili uweze kumpata mwanamke kama Kajala? Huyu anauliza swali. Ukiachana na pesa, uaminifu tu na upendo wa kweli, unaweza kubahatika na ukimwomba Mwenyezi Mungu, kama kweli akiamua kuonyesha kama huyu mwanamke awe wa kwako, anakuwa wa kwako, haipingiki hiyo. Haipingiki kabisa. Unasema kwamba safi sana Mama Paula, hivyo hivyo usiende kufanya masajali kama wenzio sasa hivi wanajuta. Wanasema kwamba kwani pochi kama ya Mama Paula bei gani? I need one. Nahitaji na mimi hiyo moja. Wanasema kwamba kijeba, mguu dimples sasa jamani, mwanamke mzuri huyu. Harmonize, njoo uone huku mwanamke wako alivyopendeza. Anasema utege fulani hivi usioumiza, yani da, Mungu anapendelea jamani. Mungu ni fundi, Mungu anachola, Mungu anakatakata maumbo. Wanasema kwamba tega tena dada, endelea kwamba jamani Mungu fundi, ongela sana. Wanasema kwamba Mama Paula, I love you dada. Anasema nikipendaga na kupenda Kajala, hunaga time na masinichi, ila Harmonize alikula mzigo wa maana jamani. Huyu mwanamke ni mzuri, tuacheni unafiki. Wanasema hivi Harmonize ulikuwa jamani, watusi sio poa. Wanasema kwamba ila Kajala Frida ina maana Harmonize ameshapiga mzigo. Wanasema kwamba alikubali sana I said tege, yani namuelewaga mwanamke mwenye tege la hivi. Uko vizuri sana dada. Wanasema kwamba kweli kuna tege nilikuwa sijaliona kabisa jamani, mwanamke mzuri umenyoka safi sawia. Wanasema wape pole ambao watekeka. Jamani. Wanasema kwamba nilipenda sana, napenda tege lako, uko vizuri sana mwanamke. Yaani unatembea na kautege fulani hivi jamani, hadi sio poa. Umenyoka mwenyewe. Hongera sana mama, mzuri mzuri tena, unakira wanyoshe wenye roho mbaya. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.